Bwana asifiwe wapendwa, na karibuni sana katika kipindi kingine tena cha Bible Study ambacho kinaletwa na Kanisa la Umoja lililoko Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Leo tunaendelea na kipindi tulikianza wiki iliyopita kinachosema Funguo za Ufalme Part 2, ambacho kinafundishwa na mtumishi wa Mungu our First Lady Mama Esther Nasuwa kutokea Dallas, Texas. Lakini kabla hatujaanza kipindi chetu rasmi, naomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kutupa sheria zetu za vipindi vya Bible Study, na ndipo aweze kumkaribisha mwalimu wetu wa siku ya leo kuanza kipindi chetu rasmi. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana Prisca kwa ukaribisho huo, na karibuni wote katika kipindi chetu hiki cha Bible Study. Kumbuka ni wiki ya tatu ya mwaka mpya huu wa Januari 2022, lakini ni kipindi tunasema somo la kwanza la mwaka. Somo la kwanza la mwaka baada ya ile mchungaji Nasuwa ambapo aliingia akatupa plan nzima, strategies ya maono ya mwaka 2022. Kwa hivyo umepata nafasi, umepata neema ya kusikiliza vizuri sehemu ya kwanza ya kipindi hiki cha somo la kwanza la Bible Study kwa mwaka huu, Funguo za Ufalme. Leo hii tutaingia katika sehemu ya pili. Lakini kabla tujaingia huko, kama kawaida, basi kumbuka line yako kwa hivi sasa ipo katika mute. Utapata nafasi ya kuuliza swali ama kuchangia takriban dakika 42 kuanzia hivi sasa. Unapata nafasi yako ya mwisho ya kipekee ya kuendelea kuwa shemasi. Tafadhali kamata ile message ambayo ulitumiwa, ile flyer, iforward kwa watu wengine watatu popote pale walipo duniani, ukiwa taarifu kwamba Bible Study yako ya Kiswahili chini ya makanisa ya Umoja ipo hewani. Naam, kwa wiki iliyopita kama tulivyosema hapo awali, ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya somo hili la Funguo za Ufalme. Ilikuwa ni sehemu ya kwanza ama mchungaji alisimamia kitabu kile cha Mathayo 16, 18 mpaka 9. Alisoma vitabu vingine vitano katika ile uliweza kupata nafasi ya kuweza kuangalia katika zile notes, na katika vingi ambavyo tuliweza kujifunza kwa siku ile, alisema kwamba mrithi wa kiti cha madaraka akiwa bado ni mtoto ni sawa na mtumwa. Tarudia hapo, mrithi wa kiti cha madaraka akiwa bado ni mtoto basi ni sawa sawa na mtumwa, kwa sababu hana nguvu ya kimamlaka. Kwa hivyo Ukristo wetu bila wokovu, hata kama ukiwa katika wokovu huo, ukiwa katika Ukristo kwa miaka na miaka, unakuwa huna nguvu ya kuweza kuingia katika kiti kile cha Mungu. Ilikuwa ni sehemu tu ya vitu vingi vizuri tunaweza kujifunza katika funguo zile za ufalme. Ataingia sasa kuingia katika sehemu ya pili, lakini kama ambavyo umeweza kunotice katika mwaka huu, mwalimu ambaye anakuwa anatufundisha anapata nafasi ya kufungua kipindi kwa sala ya kufungua kipindi, and then anaingia moja kwa moja katika sehemu ya pili. Namuona yuko tayari kwa hewani, au Umoja Church First Lady Mama Esther Nasuwa. Karibu katika kipindi chako hiki cha Umoja Bible Study, sehemu ya pili ya Funguo za Ufalme. Utaanza kutufungulia kwa sala and then tutaingia moja kwa moja katika sehemu ya pili. Karibu sana mama mchungaji.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Basi nitaenda kuomba kwa kufungua kipindi chetu. Baba, katika jina la Yesu, asante Mungu kwa kuwa watoto wako tuko tayari kula na kunywa mezani mwako. Tuna kiu ya kupenda kukujua wewe zaidi. Ndio maana Mungu wa rehema, tuko mahali hapa, tunataka tujifunze kutoka kwako Yehova. Tunaomba Roho wako Mtakatifu akawe ni mwalimu wetu na kiongozi wetu jioni ya leo. Asante Mungu kwa ajili ya watoto wako ambao wameshaweza kuingia na wale wengine ambao wataweza kuingia Mungu katika Bible study yetu ya leo. Wote tunajikabidhi mikononi mwako Mungu wa rehema. Sema nasi Mungu kwa ile lugha ambayo tutaielewa. Tunaenda kinyume na kila mpango wa adui katika kipindi chetu jioni ya leo katika jina la Yesu. Tunaomba Mungu kaanze pamoja nasi na kumaliza pamoja nasi. Ni katika jina lako Yesu tunaomba Mungu tukiamini. Amen, amen.
Amen, amen, amen.
Basi nipende kumshukuru Mungu kabisa kwa ajili ya nafasi nyingine ambayo ametupa ya kukaa kujifunza mezani mwa Mungu na kula mezani mwa Mungu. Usichukulie tu ni kitu tu simple, hii ni Bible study ya umoja, lakini hebu ingia kwa mtazamo wa kutaka kujifunza.
Ingia kwa mtazamo wa kutaka kubadilika, kupata neno moja likubadilishe katika maisha yako. Ingia kwa mtazamo wa kutaka, nataka kusikia kutoka kwa Mungu, sio kwa mtumishi ambaye anafundisha. Kwa hiyo tunapoanza huu mwaka, kama watumishi walivyosema, ni kipindi, ni somo la mwanzo la mwaka. Hebu katika vipindi vyote vinavyoendelea, watumishi wa Mungu wanatuletea walimu mbalimbali. Hebu ingia kwa kutaka kusikia neno moja kutoka kwa Mungu na wala sio kwa mtumishi ambaye yuko ametumiwa, yeye tu ni kama chombo anatumiwa. Hebu uwe na mtazamo wa kutaka kubadilika na sio kuzoea mafundisho. Na Mungu atusaidie kwa kweli. Unapoingia kanisani, unapoingia kusikia mahubiri ya mbalimbali yanayofundishwa kwenye prayer line na mahali pengine popote, hebu tafuta kitu kimoja tu alafu kishike, useme Mungu, naona hiki unasema na mimi, na Mungu hata kuacha kama ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtumishi wa Mungu alivyosema kuwa tuko kwenye pati ya pili, na ni kweli tuko kwenye pati ya pili na ya mwisho, na nina imani Mungu akitupa chansi zaidi tutaendelea labda huko baadaye tena kuendelea kuangalia vitu ambavyo tumeendelea kuviangalia kwenye kingdom, kwa sababu tuliongelea last week, tuliongelea kuwa kuna mtu ambayo ni wa asili, kuna mtu ambayo ni wa mwilini, kuna mtu ambayo ni wa rohoni. Na nikazungumza kabisa huyu mtu wa asili yeye anahitaji injili ya wokovu aingie kwenye kingdom ya Mungu, anahitaji salvation aingie kwenye kingdom ya Mungu. Na most of time ambao tunaingia kwenye Bible study, tunaenda kanisani, sisi ni watu ambao tumevusha, tumetoka kwenye yule mtu wa asili, tumekuja kwenye kingdom ya Mungu. Na nikasema sisi ambao tuko kwenye kingdom ya Mungu, kuna grupu mbili kwa watu ambao wako katika kingdom ya Mungu. Kuna watu wanaoongozwa kwa mwili kama Roman 8:5-6 inavyosema kuwa kwa wale waufuatao mwili. Kwa hiyo Paulo alipokuwa anaongea na kanisa la Warumi, alikuwa anaongea na watu waliokuwa wameshahamishwa kutoka kwenye natural man, wamewekwa wako katika kingdom ya Mungu. Lakini akawa anasema katika wale walio katika kingdom ya Mungu kunao wanaoongozwa kwa mwili na wale wengine wanaoongozwa kwa roho. Bwana Yesu asifiwe. Na nikasema asilimia kubwa ya kanisa, asilimia kubwa ya sisi tuliopo katika kingdom ya Mungu tunaongozwa na mwili zaidi, wala na ndio maana neno la Mungu linasema enendeni kwa roho, wala hamtaweza kutimiza tamaa za mwili. Kwa hiyo tumehamishwa kweli kwenye ulimwengu, tumetolewa katika yule natural man, tumewekwa katika hii kingdom ya Mungu, lakini tuko bado kwenye mwili, na wengine wameadvance wako kwenye roho, lakini tuko wote kwenye kingdom. Lakini tukasema ni vitu gani vinavyoweza kukufanya uka access kingdom ya Mungu, ukapata zile blessings za Mungu wakati uko kwenye kingdom ya Mungu. Kuna keys ambazo unatakiwa uzitumie ili uweze kuaccess kila blessing ambayo iko kwenye kingdom ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio tukawa tumeanza kuongelea last week, tuligusia mambo ya growth, kukua katika kumjua Mungu, na sasa hivi nitataka tusiki sehemu hiyo kidogo, kwa sababu nimeona kuna maswali mengine yaliulizwa last week, labda nikielezea, nikielaborate zaidi kwa mifano inaweza ikakufungua kuliko turashi tuendelee kwenye points nyingine, lakini hapa hatujapata ile basic vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema
Amen.
tunajua growth kama alivyoongea hata kwenye neno la Wagalatia 4:1, mrithi awapo mtoto, tuliongea last week kuwa growth ina access, growth kwenye kingdom ya Mungu inapelekea kuwa na a lot of keys katika kufungua blessing mbalimbali ndani ya kingdom. Na growth ina depend na level. Kwa hiyo usishangae kuwa mwingine ana key moja, mbili, mwingine ana tatu, mwingine ana full.
Kwa sababu growth ina depend na level. Kuna vitu ambavyo sisi ambao tunaingia kwenye kingdom, nilizungumzia kidogo last week nikasema ninahisi kuwa tuna wrong foundation wakati tunaingia kwenye kingdom ya Mungu. Tusipokuwa na foundation nzuri, tusipokuwa na mafundisho mazuri katika hii kingdom ya Mungu, tunapoingia hatutaweza kukua vizuri. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo sometimes labda ni dini zetu zinavyotufundisha. Kwa hiyo tumestiki na dini zetu bila kustiki na kile kitu ambacho kipo kwenye kingdom. Na ndio maana neno la Mungu linasema ufalme wako uje. Yaani kuna vitu ambavyo tunastiki navyo lakini ni sio kingdom culture. Napenda kusema sio kingdom culture, lakini ni culture zetu za dini zetu, culture ya jinsi tulivyolelewa, culture ya jinsi mahali tunapoishi ndio imetawala zaidi kuliko ile culture ya kingdom ya Mungu. Na ndio tunapoingia kwenye kingdom ya Mungu tunatakiwa tuenende na culture ya Mungu zaidi kuliko culture ya religions, nani, dini zetu, kuliko culture ya mahali tulipo, mahali tunapolelewa, mahali tulipolelewa. Na ndio maana unakuta tunapoingia kwenye kingdom ya Mungu, unakuta mtu yuko kwenye kingdom ya Mungu, the way maisha anayoishi, anaishi maisha ambayo hayampelekei kuendelea kupiga hatua kwenye kingdom ya Mungu, hayampelekei kukua katika kumjua Mungu, hayampelekei. Na ndio maana unaweza ukaona kuna vitu ambavyo vinaendelea katika kingdom, katika watu ambao wanamjua Mungu, watu ambao ni Wakristo. Mambo yanaweza yakatokea ndani ya Mkristo, mambo yanaweza yakatokea, labda majaribu yanatokea ndani ya Mkristo. Unakuta Mkristo the way alivyolelewa anafikiri jaribu au shida imetokea, labda ndoa imevunjika, labda watoto hawajaenda vizuri, labda nini, anaona ta aibu kuzungumzia hilo jambo. Anaona aibu kuzungumzia kitu ambacho labda ni jambo limepata katika maisha yake, anaona aibu kuzungumzia kwa sababu anajua, anaona kama ni failure. Na unakuta watu wengine wako kwenye kingdom ya Mungu, yanapowatokea magumu, yanapowatokea shida, ya kwake anayaficha kwa sababu anaona hii ni aibu kwa mimi mtu ninayemjua Mungu. Na utakuta mtu huyo huyo ni rahisi kuzungumzia mambo ya mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ni rahisi kuzungumzia failure ya mwingine, ni rahisi kunyoshea kidole mwingine, ni rahisi kunyoshea kidole ndoa ya mwingine, mtoto wa mwingine, ni rahisi kunyoshea kidole mtu aliyefail, lakini yakitokea kwake unakuta hawezi kuyaongea, au yakitokea kwa mtoto wake, au yakitokea unakuta anashindwa kuyaongea. Kwa sababu gani? Anafikiri hilo jambo limetokea kwake halikustahili kutokea kwake. Anafikiri labda kuna makosa ameyafanya. Anafikiri mtu mwingine anapotokewa na tatizo labda ni kuna makosa ameyafanya. Anashindwa kujua katika kingdom ya Mungu, katika kingdom ya Mungu kuna challenge, kuna mapito, kuna mitihani, kuna nini vinavyoendelea katika kingdom ya Mungu. Ndiyo maana Yusufu alijikuta yuko gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Nataka mnielewe, nataka ni elaborate hiki kitu mnielewe vizuri. Ndio maana Yusufu alijikuta yuko gerezani, amepita katika mapito sawa sawa kabisa na mtu aliyeiba akafungwa gerezani, na mtu aliyebaka akafungwa gerezani, na mtu aliyefanya kitu aliyeua akafungwa gerezani. Alijikuta Yusufu yuko gerezani Na watu wa karakta mbalimbali, na yeye akawa mmojawapo katika kosa ambalo hakulifanya, lakini alikuwa ni mwaminifu mbele za Mungu. Waliokuwa wanamwangalia Yusufu at that time kama wanavyokuangalia wewe at this time umeshindwa katika eneo fulani, wanaweza wakafikiri ni kwa sababu hujakaa vizuri na Mungu, ni kwa sababu huombi vizuri, ni kwa sababu hawajui kuwa hiyo ni mtihani tu wa Mungu kukuvusha na kukupeleka na kufanya ukue, ufike siku moja ukae pamoja na wafalme kama Yusufu alivyokuwa, akapita kwenye gereza, akaenda siku moja akawa ndio kiongozi mkubwa katika ile nchi. Lakini mtu anaweza akashindwa kujua kuwa anaweza akakucheka kwa sababu umekuwa hapo ulipo. Kama Yusufu alivyokuwa pale gerezani, watu wangeweza kumcheka, watu wangeweza kusema na huyu amebaka mke wa mfalme, na huyu na Ukristo wake, na huyu ndoa yake imefeli, na huyu watoto wako wamekuwa hivi, na huyu, yani watu wanaweza kukudiskasi kwa njia yoyote, lakini hawajui katika kingdom kuna mitihani, kuna vitu vinavyotokea ili ukue katika kumjua Mungu. Nataka nitoe mfano ambao labda utakufungua. Kwa mfano, una mtoto wako amemaliza high school, anakuambia baba au mama, I want to be a doctor, I want to be a maybe pilot, labda ninataka kuwa engineer fulani, au ninataka kuwa IT, career yoyote mtoto wako anayoipenda. Then akafanya application zake zote, akawa na prerequisites zote zinazotakiwa katika hicho chuo, akakuwa accepted kuingia kwenye ile program ambayo anaipenda, anaitaka, anataka iaccomplish, anataka aje awe ni pilot, anataka aje ni doctor, anataka awe ni nurse, anataka aje kuwa someone. Na pale shuleni hiyo, katika hicho chuo lazima achukue labda miaka 5 au achukue miaka 3 au achukue miaka 4 kumaliza chuo. Nataka kukupa mfano wa growth na jinsi watu kitu gani watu wana focus katika kingdom. Huyu mtoto wako ameshakubaliwa kuingia kwenye chuo, ameshakubaliwa, ana GPA labda 4.0, ana kila kitu ambacho kinaweza kumfanya akaendelea kusoma na kuendelea kupata ile kitu ambacho ametaka. Ni kama sisi sasa tumeshaingia kwenye ufalme, tuna sababu, tuna qualification zote za kuingia kwenye kingdom ya Mungu kwa sababu tumekubali kutubu na kumfuata Yesu, na tumeshaingia kwenye kingdom ya Mungu tayari. Tupo kwenye kingdom ya Mungu kwa sababu tumetoka kwenye yule natural man, tumekubali kurepent, kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, na ndio maana unaitwa Mkristo na uko kwenye kingdom ya Mungu sasa. Nina qualification zote za kuitwa kuingia kwenye kingdom ya Mungu, kuwa accepted kwenye kingdom ya Mungu. Ni kama yule mtoto ambaye yuko ana qualification zote za kuwa accepted kwenye program au career ambayo ameichagua. Akiingia pale chuoni, labda anataka kusomea medical doctor, ameingia chuoni, au nurse au engineer au IT, kitu chochote. Anapoingia pale chuoni amekubaliwa, anakuja anakuambia mzazi, nashukuru Mungu nimekubaliwa kila kitu, anafurahi kwa sababu amekubaliwa kuingia kwenye program. Alafu wewe kama mzazi unamuona mtoto wako sasa, badala ya kuweka juhudi sasa katika kusoma, kuchukua how many credit hours, labda ni full time student anachukua labda 15 credit hours au anachukua 18 credit hours ili aweze kumaliza ile program katika muda unaokubalika. Anasema yeye atachukua 1 credit hour, atachukua labda somo moja moja au atachukua somo moja moja badala ya kuchukua masomo kama full time student. Wote tuko shuleni, lakini unamuona huyu mtoto amechukua labda somo moja au amechukua hata ile somo moja Mwaka huu amesoma hakulifanya vizuri, mwaka kesho anachukua credit yao labda ni moja au mbili tu, lakini mtoto yuko busy, anaomba, anafunga, anatafuta kazi ya ile career alionayo at that time. Yupo badala ya kuconcentrate kwenye kusoma, badala ya concentrate kwenye kuchukua more credit hours, badala ya kudevote muda wake mwingi katika kusoma, na sometimes utasoma ili somo kulifanya vizuri, utarudia, utaendelea, utapita mtihani huu, utapita mtihani ule, utajikuta umechoka. Saa ingine nyumbani tulikuwa tunasema unaweka miguu kwenye maji ili usilale usingizi, uendelee kusoma kwa nguvu, ufocus na kusoma zaidi ili upate ule ufike ugraduate. Mtoto pale mwanzoni anaanza kuomba na kufunga na kutafuta kazi, anapita na kulalamika na kumwambia baba, mbona mimi sijapata kazi, mbona mimi sijapata kazi? Baba anamshangaa, anasema hapana, unatakiwa uconcentrate kwenye kusoma sasa hivi, unatakiwa uende mpaka ugraduate, ukishapata cheti ndio kazi itakuja tu automatic. Lakini yeye amefocus kutafuta kazi kabla hajasoma yale masomo, hajafanya ile mitihani, hajaingia darasani, hajaona ili nimefaulu vizuri, hili nimefeli, hili nilirudie, hili ni mwishoni niweze kupata kazi. Hivyo hivyo Mungu ndio anavyotuangalia. Wakati tumeingia kwenye kingdom ya Mungu, focus yetu, maombi yetu, Baba naomba nifanikiwe katika hili, Baba naomba mke, Baba naomba mme, Baba naomba nijenge nyumba, Baba naomba nifanye hiki, Baba naomba hili, naomba hili, naomba watoto wangu wawe hivi, wawe hivi. Yaani tunaomba maombi mengi, yote ni mazuri, lakini Mungu akikuangalia, hujaingia shule, hujakuwa katika kumjua Mungu, hujakuwa katika zile blessing ambazo anakukusudia uwe nazo, hawezi kukupa kwa sababu bado shule hujakubali kusoma, hujakubali kupita kwenye challenge zote zile ambazo anataka upite. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana utashangaa unaweza ukabadilisha mfumo wa maombi yako, kwa sababu maombi yako yote uliyopanga katika mwaka wengine wanaanza mwaka wanaweka prayer item nyingi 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 nyingi, lakini Mungu akikuangalia anakuona kama huyu mtoto ambaye ameshakubalika kwenye chuo, amekubalika kuchukua udokta, amekubalika kuchukua labda IT program au amekubalika kuchukua nurse program, lakini yuko busy anatafuta kazi kabla hajasoma.
Amen.
Ndivyo hivyo Mungu anavyotuona. Yuko busy anatafuta kazi, anaenda ofisi kwa ofisi, kwanza hana hata application ya kuweka, hana cheti cha kuweka, lakini yeye ana press on, ana press on, ana press on, ana press on apate hiyo kazi. Baba yake na wakimwangalia wanaona mbona mtoto wetu anachanganyikiwa, lakini Mungu ndivyo anavyotuona, kwa sababu huyu mtoto akisoma, ikifika wakati amesoma, amekazana na mitihani imekuja na challenge imekuja na kugive up kulitokea, akaendelea kushikilia, akaendelea kusoma kwa bidii, akaendelea kusoma, akafocus maombi yake ni ili nimalize, ili nipite, ili nimalize hii program. Kwa hiyo anaendelea kufocus, anaendelea kufocus na masomo, anaendelea kuchukua more credit hours, anaendelea kusoma, anaendelea kusoma, yamkini anafika kwenye internship, anaendelea, anaingia, wanaenda wengine wanakuja chuoni, labda watu ni wa IT au nini, wanakuja wanaangalia watu gani waliofanya vizuri, wanachukuliwa kwenye internship, anaenda kufanya kazi kwenye internship, anaendelea kwenye kufanya kazi huku anamaliza masomo yake. Wakimuona kule kwenye mazoezi ya nani anafanya vizuri, wanamtengenezea na position yake tayari. Akimaliza tu shule anaambia njoo moja kwa moja, umeshaajiriwa full time hapa. Kwa hiyo kitu Nachotaka kukuambia, blessings za Mungu zinakuja automatically. Blessings za Mungu zinakuja, utashangaa mlango umefunguka ghafla. Kwa nini? Ni kwa sababu umefikia katika ile level tayari. Ndio maana unashangaa, jamani, nimemshangaa Mungu, nimemshangaa Mungu kitu hiki, nimemshangaa Mungu kwa watoto wangu, nimemshangaa Mungu kwenye familia yangu, nimemshangaa Mungu hivi. Unashangaa kuna vitu vinafunguka, lakini sio kuwa ni kwa sababu uliomba sana, uliomba sana miaka. Hapana, ni kwa sababu ulikuwa umeshajidivoti kwenye kukua katika kumjua Mungu. Umeendelea kukua kumjua Mungu, anafika katika hiyo level, anakuwa amefungua huo mlango tayari. Na ndio maana mtu kama huyu niliyotoa mfano, anayesoma, anasoma, anafika mahali amemaliza masomo yake, amefanya mtihani wake, amefaulu vizuri. Na kuambia kuna watu watakuja hata huko chuoni, wanawaangalia wale waliofaulu vizuri, wanawachukua hata application hayafanyi. Na wakati sasa umeshamaliza chuo, ukienda kwenye kazi, umepata certificate yako, unaenda kwenye kazi, unaweka certificate, unapewa kazi. Kwa sababu gani? Umequalify. Na ndio maana nakwambia kuna vitu vingine tunavichase, kuna vitu vingine tunavikimbizana, mambo mengine tunakimbizana nayo kwenye maisha ya mkini. Tungejikuwa tunajiangalia, tunasema Mungu, ninakuhitaji wewe zaidi kwenye maisha yangu, ninakuhitaji wewe zaidi, nikujue wewe zaidi, nikujue wewe zaidi. Ukiwa umefocus katika kumjua Mungu zaidi na zaidi na zaidi, utashangaa milango mingine ambayo mwanadamu aliyoko chini ya jua hawezi kuifungua, lakini Mungu anaifungua na unashangaa. Katika kingdom ya Mungu kuna vitu wewe mwenyewe hutaweza kuvifanya, kwa sababu tunaenda na principles za kwenye kingdom. Na ndio maana hata mtu ambaye hajaokoka lakini akafuata principles za Biblia, unakuta anafanikiwa, kwa sababu ni principles ambazo tayari zipo, ambazo ukizifuata unajikuta tu unafanikiwa. Huwezi ukasema nitakaa, nitaomba, nitafunga na kuomba, nitafunga na kuomba, lakini hutaki kuingia darasani, hutaki kupita katika challenge hii na hii, hutaki ukasema mimi nitafunga na kuomba, nitafunga na kuomba, nitafunga na kuomba, ukabakia kufunga na kuomba. Utafunga na kuomba mpaka vidonda vya tumbo vitatoka. Lakini principle kwenye kingdom ziko pale pale. Nataka kukujua wewe zaidi Mungu, nataka kukujua wewe zaidi Mungu. More of you in my, kuna ile wimbo unaimba, more of you in my life, kuwa Mungu na zaidi, wewe zaidi, wewe zaidi ndani yangu, wewe zaidi, ile wewe zaidi ndani yangu, anaendelea kukuinua, anaendelea kukufungua, anaendelea kufungua macho yako, anaendelea unatoka katika ile kuongozwa na mwili, unakuja unakuwa sasa unaongozwa na Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa unatoka sasa kwenye mtu wa mwilini, unajikuta sasa wewe uko mtu wa rohoni. Na ndio maana kitu kingine nataka kuongea na wewe tena leo, kuwa katika kingdom ya Mungu, Mungu ni namba moja. Umeshaingia kwenye kingdom ya Mungu, Mungu ndio namba moja. Niligusia kidogo last time, nikasema Mungu ndio namba moja kwa mambo yetu yote. Ina maana kuongozwa na Roho wa Mungu ndio namba moja kwenye kingdom ya Mungu. Kwa hiyo tutamani zaidi kumshirikisha Mungu kila kitu chetu. Tutamani zaidi kumshirikisha Mungu kila kitu chetu. Kwa sababu neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasemaje? Romans 8:14 lasemaje? Kuongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. For all who are led by the Spirit are the sons of God. Kwa hiyo wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Sasa katika kingdom ya Mungu tumesema Mungu ni namba moja. Ndio unaweza kuwa umeanza jambo lako, umeanza ndoa, umeanza biashara, umeanza chochote bila kumshirikisha Mungu.
Lakini unaweza ukamake U-turn ukasema, Mungu nianza na mimi kuanzia sasa, nataka kuongozwa na wewe katika kingdom ya Mungu. Ukitaka kufanikiwa katika kingdom ya Mungu, usiende kwa akili zako. Tunaenda kwa akili zetu, lakini tunafika mahali tunakwama. Tunaenda kwa akili zetu mara nyingi. Nimeona kwenye maisha yangu mahali nilipoenda kwa akili zangu, mahali nilipomshirikisha Roho Mtakatifu katika kuniongoza katika jambo fulani, namuona Mungu. Lakini kuna mahali ambapo ninashindwa kumshirikisha Roho Mtakatifu na naona matokeo yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunasema katika kingdom ya Mungu, kuongozwa na Roho wa Mungu kama wana wa Mungu, anasema those who lead by the Spirit, hao ndio wana wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo ukija katika kingdom ya Mungu, lakini sasa ukataka uone jinsi watu wengine wanavyoenda na wewe uende hivyo hivyo, uone watu wanavyofanya biashara na wewe utumie akili yako hivyo hivyo, usiende na kuongozwa na Roho wa Mungu. Ukamwambia Mungu, ninakuweka wewe tena, hebu nisaidie katika hili, hebu nisaidie, ukaji. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, Mungu anaongea na sisi mara nyingi, lakini kwa sababu tuko busy, tumeweka mawazo yetu hatujayield kwa Roho Mtakatifu atuongoze, kwa sababu mazingira ndio yanayotuongoza. Unakuta Roho wa Mungu hawezi kuongea, lakini Roho wa Mungu yupo kuongea na sisi wakati wote. Nakumbuka nilipokuwa chuoni, si nishatoa ushuhuda. Nakumbuka nilipokuwa chuoni Tanzania, unajua mambo ya university yalivyo, the way mnavyosoma. Mwaka wa kwanza nikasoma kwa shida sana, kwa kufuata wengine wanavyosoma. Oh, mwalimu huyu anafanya hivi, mwalimu huyu anafanya. Ni mwaka wa kwanza nilisoma kwa shida, nikaupita ule mwaka wa kwanza kwa shida. Nilipofika mwaka wa pili sikupenda yale mazingira niliyokuwa niliyopitia mwaka wa kwanza. Nikaamua moyoni mwangu kuwa no, sasa hivi nitadili sana na kumsikiliza Mungu anataka nisome nini na nifanye nini. Ninakwambia miaka iliyobakia nilisoma kwa raha, utashangaa. Kwa sababu niliamua mwenyewe sipate mkumbo wa wengine wanavyosoma, nataka kusikia ndani Roho Mtakatifu ananiambiaje. Nikawa nasoma na dada mmoja anaitwa Judika, alikuwa hajaokoka, lakini mimi nimeokoka. Ni most of the time tulikuwa tunasoma naye. Huko kwenye kusoma tunasomea mitihani, unajua jinsi watu wako busy wanasomea mitihani. Ninamwambia Judika, hili swali tulisome, Roho Mtakatifu ananiambia liko kesho. Tunasoma, tukiingia kwenye mtihani kama lilivyo, na unakuja watu waliosoma account wana maswali yanakuwa ni mengi, unatakiwa urudie, ureverse maswali, kama ni cost account, kama ni account, yani maswali yana involve mambo mengi. Kwa hiyo unatakiwa ureverse hilo swali jinsi unavyolianza mpaka unavyolimaliza. Ninakwambia ni mara nyingi nilikuwa naongea, namwambia Judika, this question lipo kwenye mtihani. Na namwambia kabisa yeye hajaokoka, namwambia Roho Mtakatifu ananiambia hili swali lipo kesho kwenye mtihani, liko hivyo hivyo. Sometime ananiuliza, anakuja, dada Esther, dada Esther, leo umeambiwa swali gani? Namwambia nina amani humu ndani, nimepata peace ya Mungu kuwa huu mtihani naenda kuufanya, kwa sababu nataka kukuambia Mungu anaongea na sisi sana, especially kwa lugha nyepesi, kwa amani ya Kristo inayoamua ndani yako, jinsi neno la Mungu linavyosema. Kwa hiyo hutasema kuwa huongozwi na Roho wa Mungu. Roho wa Mungu anakuongoza kwa njia nyepesi ya peace ndani yako. Ninamwambia Judika, peace niliyo ndani yangu nimeshaona kuwa nimesha cover kila kitu, na nikienda mtihani nitaufanya vizuri. Siku moja nikamwambia Judika, rafiki yangu, yani alikuwa rafiki yangu ninasoma naye yeye peke yake. Sometimes naweza nikaenda kwenye group discussion, lakini mara nyingi ninasoma na yeye. Siku hiyo tuko tunasubiri kuingia kwenye mtihani cost account, tulikuwa watu kama 100 na kitu. Niko pale nje namwambia Judika, kama ni mapenzi yangu huu mtihani nisingeingia kufanya leo, kwa sababu huku ndani nilikuwa naona huu mtihani siwezi kwenda kuufanya, ninaona, lakini nikiangalia nilivyokuwa nimesoma sasa, Ulikuwa ni mtihani wa kwanza wa huyo mwalimu. Watu walikuwa wanamuogopa cost accounting, watu walikuwa wanamuogopa. Wakati watu wengine waliopita wakasema huyu mwalimu anatoa mitihani yake kwa staili, someni hivi, someni. Kwa hiyo tukasoma, watu wote tukasoma kama jinsi tulivyokuwa tuna watu wanavyotushauri. Ninakwambia ule mtihani watu wote walifeli 0 0 8 0 ya 20, 2 ya 20. Yaani ilikuwa ni mtihani una marks nyingi kuliko mitihani yote, lakini watu walifeli mno. Lakini ni huo nilimwambia kama ni mapenzi yangu, huku ndani nilivyokuwa nasikia, niambia kama ni mapenzi yangu mtihani nisingeingia kuufanya. Lakini muda ulikuwa, kila muda ulivyokuwa unakaribia ule mtihani, huku ndani nilikuwa naona red light, kwa sababu nilikuwa nasoma kinyume na jinsi Mungu alivyokuwa anataka nisome, nifanye revision. Ningemruhusu Roho Mtakatifu nisifate yale wengine wanaosema, yamkini ningefanya vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ninataka kukwambia sio kuwa Roho Mtakatifu hatuongozi, lakini tunapoweka vitu vyetu, mawazo yetu, tunakumbuka tuna kipindi fulani tulikuwa hapa Marekani, tulikuwa tunatakiwa tuondoke kwenye nyumba, tupate nyumba before muda wa sijui mwezi wa ilikuwa ni June 31st I think May, tunatakiwa tuhame kwenye nyumba nyingine. Kwa hiyo mume wangu akaniambia, yeye ndo alikuwa, mimi wakati niko shule niko busy, yeye ndo anaendesha kebu ili mimi nisome na tulipe renti, anaendesha kebu masaa yote, mimi niko busy na shule, nasema ninatakiwa kabla sijafungua shule lazima niwe nimepata nyumba. Kwa hiyo nikawa ninatafuta nyumba kwa stress kubwa mno, ninakazana, naingia kwenye website hizo za Zillow, naingia huku naingia huku naingia huku, nikapata nyumba fulani, wakanitumia message, kumbe ni fake, kumbe ni hao. Na kama kawaida, kama ningekuwa kwenye hali yangu ya kawaida, sio ile tension niliyokuwa nayo, ni rahisi ningegundua kwa urahisi, lakini ile tension niliyokuwa nayo ilikuwa hairuhusu Roho Mtakatifu kuzungumza na mimi. Nikamwambia Baba David, nimepata nyumba, tumepata nyumba, hebu ifuatilie, ongea naye, communicate naye. Mimi kawa hiyo siku sasa nimesema nimerelax sasa, nyumba nimepata. Kesho yake asubuhi sana, kesho yake asubuhi ninaamka, akili yangu imerelax, ninasema sasa nimepata nyumba. Ndio nasikia ndani, hiyo sio nyumba, ni utapeli. Na hapo jana yake Baba David ameshatuma 800 kwa huyo mtu. Nikasema nasikia hiyo sio nyumba, ni utapeli, like that. Nikampigia Baba David, alikuwa hayupo, ameshaenda sijui ni kwenye kebu huko. Nikamwambia Baba David, ile sio nyumba, naomba ukimbie benki, yamkini kama hiyo hela haijachukuliwa irudishwe. Baba David akasema kwa nini sasa hujaniambia saa zote hizo? Na akamwambia wewe nenda, mimi nasikia hiyo sio nyumba, ni wa utapeli. Baba David anaenda, akaenda akasema tu ngoja aende, si mke wangu amechanganyika. Akaenda kuenda akakuta kweli ile hela waja benki, wakamwambia hatujui kama imechukuliwa haijachukua, kama imechukuliwa ndio basi. Bahati nzuri ile hela ikawa haikuchukuliwa, ikarudishwa. Sasa mimi nabaki namwambia Mungu, Mungu, kwa nini ukusema na mimi before? Kwa nini umesema na mimi mpaka nimefika hivi? Akasema ningesema na wewe vipi? Na ulikuwa umefunga. Yaani ile tension, ile nilikuwa sina nafasi ya kumruhusu Roho Mtakatifu kuzungumza na mimi. Nilikuwa tu nina tension kubwa ya kutafuta nyumba, ya kutafuta nyumba, kutafuta. Yaani kumruhusu Roho Mtakatifu haikuwepo. Anasema ningesema na wewe vipi? Yaani ile asubuhi nimeamka nimerelax, akili yangu imerelax, ndio Roho Mtakatifu anaongea ndani yangu. Hiyo sio nyumba, ni utapeli. Kwa hiyo ninataka kukuambia kwa nini Mungu haongei na sisi. Tension kubwa iliyoko ndani yetu, tunaangalia hiki, umri umeenda, miaka imeenda, tunakimbizana na rent, tunakimbizana na hiki, tunakimbizana, unatoka asubuhi unarudi jioni, uko busy, uko busy na hiki, uko busy na hiki, uko busy na hiki. Sangapi Roho Mtakatifu ataongea na wewe? Hata ile peace ya Mungu. Nilikuwa naongea na kaka mmoja, namwambia no, unapotaka kutafuta mke wa kuoa, umeshampata, umeshasema huyu una interest na labda huyu mnaanza mahusiano, mnaanza labda mnaanza deki, unaanza the way unavyoendelea kuongea na yule dada au yule dada, the way unavyoendelea, peace ya Mungu ndani ndio itakao kuonyesha kuwa huyu ndiye au huyu sie. Hata kama kuna mambo mengine utayaona huku nje yamkini hayaendi, lakini ile peace ya Mungu, the way unavyoendelea, kwa wewe ambao uko kwenye kingdom ya Mungu, peace ya Mungu ndani yako ndio itakao kuongoza kusema huyu ni wa Mungu au sio wa Mungu. Lakini mara nyingine tunafanya vitu ambavyo kwa sababu umemuona ni mtu ana ni mzuri, ana kazi nzuri, ana kila kitu kizuri, unasema ngoja huyu, lakini ndani kabisa ukisikiliza ndani yako yamkini hujapata au yamkini hujamruhusu Roho Mtakatifu katika lile jambo. Ndio maana nasema katika mambo yetu yote kumtanguliza Mungu first, either ni relation, either ni biashara, either ni watoto, either ni nini, lazima tumtangulize Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Na mimi ninataka kuishia hapo, lakini ninachotaka kukuambia katika kukua katika kumjua Mungu, katika kukua katika kingdom ya Mungu, unapokuwa shuleni kuna ups and down. Usiwe discouraged kuwa kwa nini hiki kimenitokea, kwa nini hiki kimetokea, kwa nini hiki. Na usikae ukamnyoshea mwenzako kidole aliyo katika kingdom ya Mungu, kwa nini hiki kinamtokea, ukafikiri yamkini labda haombi vizuri au hafanyi vizuri. Ni ndio kingdom ya Mungu ni mitihani na challenge ambazo zinatokea ili kukufikisha wewe katika pale ambapo Mungu anataka ufike. Na zaidi sana nataka kusema kuwa the way, kama neno la Mungu linavyosema katika Matthew 5:14, anasema ninyi ni nuru. Haijalishi uko katika mazingira gani, hali gani ulionayo, lakini ukiwa nuru, giza litaondoka. Haijalishi mke wako ndio giza au mume wako ndio giza au watoto ndio giza, lakini once unakuwa nuru katika kingdom ya Mungu, giza halina nafasi ya kukaa. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asante Mungu kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Asante Mungu kwa kuwa wewe unafanya mambo makubwa na ajabu katika maisha yetu. Asante Mungu kwa kuwa Baba umetuvusha kututoa katika ule ulimwengu wa giza na kutuweka katika kingdom yako. Na Mungu, tuko hapa tunatamani tupate tuzae matunda na tunatamani tukue katika kukujua wewe na tufike katika ile level ambayo unataka. Mungu wa rehema, endelea kuweka kiu ndani yetu ya kukujua wewe, endelea kuweka kiu ndani yetu ya kukupenda wewe, Mungu wa rehema. Endelea kuweka kiu ndani yetu ya kujifunza kutoka kwako, ili Mungu tuende kufaidi kila kitu ambacho kiko katika kingdom yako. Na waweka watoto wako mikononi mwako, Mungu wa rehema. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai tunaomba Mungu tukiamini, amen, amen. Karibu kaka Jeff.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Umoja Church First Lady Mr. Esther Nasuwa kwa kuweza kutufundisha vizuri kabisa katika sehemu ya pili ya kipindi hiki ambacho tulikuwa tumeanza wiki jana. Kwa kweli nina imani kwamba wengi tumeweza kufunguliwa zaidi ya vile ambavyo hata part 1 ilivyokuwa katika ile series ya somo hili la Funguo za Ufalme. Funguo za Ufalme ilikuwa somo letu, somo la kwanza kabisa kwa mwaka huu wa 2022 kwa maana ya somo kamili. Na kama kawaida yetu basi, kwa hivi sasa tutaingia katika sehemu yetu ile ya maswali na majibu, maswali na majibu, na vile vile muda wa kuchangia katika kile ambacho umeweza kukisikia. Laini zetu wote kwa hivi sasa zipo katika mute. Tuna kama dakika 15 nzuri kabisa za utukufu kuweza kufanya zoezi hili. Utabonyeza alama ya nyota nambari 6, alama ya nyota nambari 6, jitambulishe kwa jina la kwanza na pale ulipo swali lako tafadhali ndani ya dakika 2. Atakayejibu kama ni mama mchungaji ama mtu mwingine yeyote atapata dakika ya ziada ya kuweza kujazilia nondo yake pale. Na kama ambavyo unakumbuka basi kwa mwaka huu tunaona wote ambao waweza mmeweza kuweka katika line kwa hivi sasa.
Lakini kama mmekaa zaidi ya mmoja katika laini yako ile, basi aidha wakati huu wa maswali na majibu na machangizo, ama unaweza ukatupenyezea pembeni waratibu wa kipindi hiki cha Bible Study utaarifu tu kwamba katika mimi najua mnaniona katika simu yangu, lakini hapa tuko kadhaa, na ukatajia na yule mtu ambaye ulikuwa naye, ili tuweze vile vile kuweza kufahamu na kuona rekodi zetu vizuri na kuweza ku reach back when it's time to. Naam, tuingie katika zoezi hilo. Alama ya nyota nambari 6 ndio hatua yako ya kwanza. Nitakutoka katika mute. Jitambulishe japo kwa jina la kwanza na pale ulipo. Dakika 2 katika swali lako. Karibuni. Ni ruksa kwa mtu yote kuwa wa kwanza. Sifikiri kwamba kuna reservation hapo. Ruksa kuwa mtu wa kwanza, bonyeza alama ya nyota nambari 6, na kama unazungumza na sijakuwa acknowledge inamaanisha kwamba sikusikii, na kama sikusikii usikiki. Alama ya nyota nambari 6, star 6 ndio hatua ya kwanza. Karibu. Karibuni watumishi, tuokoe muda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu dadangu Consolata kutoka pale Nebraska.
Amen. Mimi ni Consolata from Omaha, Nebraska. Swali langu kwa mama mchungaji ni kwamba je, wote tunazo hizo funguo za kingdom au tunatakiwa tuzitafute? Amen.
Amen. Swali zuri kabisa. Karibu mchungaji, nafikiri swali imekaa vizuri kabisa, sihitaji hata kuliweka sawa. Karibu tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Yeah. Wote tunapoingia kwenye kingdom ya Mungu, Mungu ametukusudia kuwa na access katika kila area katika kingdom. Na ndio maana Paulo, ndio maana Yesu alimwambia Peter pale akasema, nitalijenga kanisa wala milango ya kuzimu haitalishinda. Anasema na nitakupa funguo za ufalme. Kuwa tunapoingia kwenye kingdom Mungu anatukusudia. Kama nilivyoona nilivyozungumza ule mfano wa shule, mtoto anapoingia shuleni, tatizo kubwa ni kuwa sisi tuna focus kwenye funguo za kufungulia hiyo milango. Tunafikiri tukishaingia tu Mungu atatukabidhi huo funguo, tufungue mlango, tufungue huu, tufungue huu. Yaani tufungue blessing hii, tufungue blessing hii, tufungue blessing. Na blessing nyingine zinaweza zikawepo kwenye maisha yetu, lakini unakuta haziwezi kulast. Ndio maana labda hata mbele tunaweza tukajifunza blessing katika kingdom ni tofauti, definition ya blessing kwenye kingdom ni tofauti na definition nyingine. Kwa au success, mafanikio kwenye kingdom ni tofauti na mafanikio mengine kwenye watu wengine wa dunia wanaweza wakatoa definition zao. Lakini ninachotaka kukuambia kuwa wewe, neno la Mungu lina, wewe unapoingia kwenye kingdom, Mungu ni kama ile neno linasema mtoto nani, mrithi awapo mtoto ni sawa na mtumwa, kwa sababu ni minor, yeye ana mtu mwingine ndio anamfanyia vitu, kwa sababu yeye bado ni mtoto. Na Mungu, ukiingia kwenye kingdom, Mungu hawezi kukupa kama bado mtoto akakupa funguo ya kufungulia hiki, ya kufungulia hiki, ya kwenda jikoni kuwasha jiko na kupika, na wewe bado mtoto utajikuta umejiunguza, au wewe ya kuingia kwenye akupa access mbalimbali. Unajua kabisa wewe una mtoto mdogo, sebuleni unapandaa, unatoa vitu ambavyo vinaweza kumuumiza mtoto, unaandaa pale kwa ajili ya ule mtoto mdogo aweze kucheza sehemu ambayo haitamuumiza. Lakini ukishakuwa mkubwa, unaweza living room yako haina shida ya kumwandalia mtoto kitu cha tofauti. Kwa sababu gani? Yeye ameshakuwa mtu mzima, anajua. Na hivyo hivyo nikwambie dada Caroline, tunatakiwa tuwe na hizo funguo, tunatakiwa tuwe nazo, lakini ni kuwa Mungu amezikusudia na ameziweka kwa ajili yetu. Ni kama mrithi akiwa mtoto, zile mali za baba yake zipo kwa ajili yake.
Lakini anapofikia 18 years old ndio anakabidhiwa ile bank account, anaweza akaenda ka withdraw hela, ndio ufunguo ameshapewa, anakabidhiwa, anaweza akaendelea kufanya. Ndio maana yangu kuwa wewe ulioko katika kingdom, lakini kwa sababu you are still a minor, kuna vitu ambavyo unaweza ukashindwa kujiaccess kwa sababu ya you are minor, lakini huwezi ukapewa bank account na wewe uko under 18 years, lakini utakapofika 18 years and above, yule aliyekuwa custodian anakupa wewe. Sijui kama hapo umenielewa.
Amen, amen. Jibu zuri kabisa hilo mama mchungaji. Kwa wale ambao tulikuwa pamoja wiki jana katika sehemu ya kwanza, ama ukuwepo ukapata nafasi kusikiza recording, I hope you did. Utaweza kuona jinsi ambavyo swali hili limeweza connect katika baadhi ya maswali yaliyotoka wiki jana. Mojawapo kati ya maswali wiki jana ni kwamba utafahamu vipi kama mlango umefunguka? Na mwingine akauliza kwamba je, ukishafungua ule mlango kwa kutumia ule ufunguo, utajuaje ni muda gani wa kufungua ule mlango? Sasa leo tumeweza kujua kwa vile vile kwamba hata kabla huo mlango, ufunguo kila mtu anao, but it's upon you kuweza kuutumia. Amen. Naomba nirudi sasa kwa muuliza swali dada yangu Consolata Ishingo kutoka pale Omaha, Nebraska. Tuko pamoja?
Kidogo na nyongeza swali.
Karibu dakika 2.
Yeah. Hizi funguo za kingdom zinatupa blessing au zinatupa wajibu? Yaani zinatupa kama hivyo neema? No. Zinatupa kitu au zinatupa jukumu? Amen.
Amen. Sikukusikia vizuri wakati tunavyoanza pale, labda mtumishi amekuelewa. Kama nikijaribisha, unasema je, kwa kukabidhiwa kwako funguo ni automatically umepata neema kwamba wewe ni mwana wa Mungu unaingia ndani, ama you still have to work on it? Is that a question? Kuna sehemu sijakuelewa vizuri, samahani.
Yaani ni kama vile umepata neema kwamba umepata kitu au umepata neema kwamba unakwenda kutumika. Kwa mfano pale Peter anaposema kwamba okay, mimi nimeshaweka msingi, kwa hiyo kazi kwenu kujenga juu yake. Msingi ni ule ule, lakini kila mtu atajenga tofauti. Ndio nilikuwa nakwenda hapo.
I see. Okay. Sana sana kwa kueleka vizuri hilo. Mwalimu karibu.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama nimemuelewa vizuri, lakini ninachotaka kusema hapo, amesema kuwa unapopata funguo, unapopewa funguo ni type ya blessing ambazo tunaziexpect, ni blessing au ni kutumika au ni something like, sijui kama ninamuelewa, labda mwingine anaweza akachangia, lakini ninachotaka kusema hapo kuwa kuweka wazi kuwa unapoingia kwenye kingdom ya Mungu, na neno la Mungu linasema nitakupa funguo za ufalme, ni kuwa katika ufalme wa Mungu lile Mungu alilokukusudia, alilokuletea duniani kama wewe Konso, lile Mungu alilokuletea duniani, shetani unajua ndio anakazana usilifikie, usilikamilishe. Aidha kile kitu Mungu alichokukusudia ukifanye, mzigo Mungu aliweka ndani yako, aidha ukifanye pia hata kwenye ndoa yako kama wito wa ndoa, au kama individual wewe, kitu ambacho ni mzigo ulioko ndani yako, uko kwenye kingdom. Kwa sababu nasema tutakuja kuangalia na success, mafanikio kwenye kingdom, definition yake ni ipi? Kama ninakuelewa vizuri, mafanikio uko kwenye kingdom, unasema huyu mtu amefanikiwa, Jerry amefanikiwa, Jerry amefanikiwa kuaccess funguo za ufalme.
Jerry anao funguo za ufalme. Kitu gani ambacho sasa mimi ninaangalia kama katika language ya kingdom, ni kitu gani kinachoweza kusema kuonyesha kuwa Jerry kafanikiwa? Sio kuwa na magari mengi, sio kuwa na majumba, sio kuwa na nini, hapana. Ni kitu gani Mungu amekiweka ndani ya Jerry, na anavyoendelea kuwa katika kingdom yake, anaendelea kuimpact mwili wa Kristo kwenye kile kitu ambacho Mungu aliyomletea duniani. Kama amemkusudia kuwa na ndoa, amemkusudia kufanya mambo fulani katika kingdom ya Mungu, hayo ndiyo mafanikio katika ulimwengu wa katika ulimwengu wa roho au katika kingdom ya Mungu. Kuwa kuna vitu ambavyo konso Mungu amekuweka, amekuleta duniani ili uviaccomplish, lakini shetani anataka usiviaccomplish. Anaweza akakupa wrong partner, anaweza akakuondoa usikae ukatafakari ukajua ni kitu gani Mungu anataka ukifanye kwenye kingdom yake, ni kitu gani Mungu anataka uimpact society alichokuletea duniani, na watu wana vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo ninachotaka ku elaborate hapa ni kuwa kuna vitu ambavyo Mungu amenikusudia mimi na au amemkusudia mume wangu, na alipotuweka pamoja anajua katika wito wa ndoa yetu anajua tutavi accomplish. Na kuna vitu Mungu amemkusudia mume wangu as individual, na kuna vitu Mungu ameviweka ndani yangu as individual, kuwa mimi kuna vitu anataka ni accomplish kwenye kingdom ya Mungu kwa sababu ya kile kitu alichoweka ndani yangu. Kwa hiyo unaweza kuona kuwa mafanikio kwenye kingdom ya Mungu yanadipendi. Mwingine anaweza kuona labda hujafanikiwa, lakini Mungu akikuona anaona umefanikiwa sana. Huo ni upande mwingine, huo ni upande mwingine.
Amen.
Lakini ninachotaka kusema kuwa kuna kingdom, kuna funguo za kufungua vitu mbalimbali, blessing mbalimbali ndani ya kingdom. Labda ni marriage, blessings za marriage, blessings za watoto, blessings za mafanikio ya financial breakthrough, blessing, kwa sababu vyote hivyo kwa pamoja vitafanya uweze kufulfill ile kusudi la Mungu la kukuweka duniani. Sijui kama hapo nimeeleweka vizuri, labda mtu mwingine anaweza achangie.
Amen. Amen. Ya, kwa kweli umeweza kueleka vizuri kabisa, na nitaenda kwa dada Conso baadaye kidogo. Nafikiri hata mfano jinsi ambavyo umeweza kuphrase umesaidia kupanua zaidi lile swali. Kwa kweli ilikuwa ni swali tricky kidogo kujaribisha kubaki katika swali na katika ile angle. Kabla sienda kwa dada Conso, mama mchungaji amealika kama kuna mtu ambaye anaweza akatusaidia katika kuiweka, naweza nikasema katika Reader's Digest, kuilainisha kidogo ili iweze kueleweka na wengi. Karibu, angalia simu yako, alama nyota nambari 6 *6. Jina la kwanza pale ulipo, tutakupa dakika 2. Sekunde nyingine 5. Naam, kwa ukimya huu nafikiri kwamba wengi tuko pamoja na vile ambavyo tumeweza kusikia jibu. Sasa nitarudi kwa muuliza swali langu Conso, nitakukabidhi jibu hilo, funguo zangu nitabaki nazo mwenyewe, kuna password yangu pale, lakini umeweza kumwelewa mtumishi?
Amen, amen. Nimemuelewa. Lakini hapo hapo nitaka nimshike mama mchungaji kabla sijatoka. Ametoa mfano wa mtumwa, no, mtoto, no, mrithi angali mtoto ni mtumwa. Je, wakati mrithi ni bado anasubiri ile afikie miaka yake 18 au 21, anafanya nini? Anasubiria kwamba nikifika miaka 18 21 the kingdom is mine, au anatakiwa afanye nini ili kuhakikisha kwamba akifikia ule wakati yuko tayari, yuko fully equipped? Amen.
Ndio maana hapo dada Conso nilitoa mfano wa mtoto anapoingia ku pursue career plan.
Amen.
Huwezi ukaingia kwenye chuo unataka kuwa medical doctor alafu unasema mimi nitaingia, nitakaa, nitaweka mikono. Mume wangu anasema utaweka mikono katikati ya mapaja, unakaa unasubiri, ikifika miaka 5 au 7 ya kugraduate madokta, na mimi nitagraduate. There is something you need to do. Kuna kitu ambacho unatakiwa ufanye ili uweze kufika ugraduate, ili uweze kukabidhiwa ile uwe custodian wakati umefika 18. Na ndio maana wakati sasa uko unaendelea umeshaingia kwenye ufalme, unasubiri uwe custodian wakati uko 18, kuna vitu unatakiwa ufanye. Vitu gani unatakiwa ufanye? Ndio hivyo tulivyokuwa tunasema, kwanza mweke Mungu namba moja katika mambo yako yote. Kubali kuongozwa na Roho wa Mungu, kubali kujifunza, kubali kusoma maneno ya Mungu, kubali kuwa mtu wa kuomba. Vyote hivyo vinakufanya uweze kukua katika kumjua Mungu. Na ndio maana kuna mtu anaokoka, anakuja Ukristo wake ni wa miaka 5 au wa miaka 10 au wa miaka 20, wako wa tofauti, lakini mtu yuko kwenye kingdom ya Mungu kwa miaka 30 na mwingine ana miaka 2 3, anamzidi wa miaka 30. Kwa nini? Huyu mmoja amekubali kudevote muda wake na kusema mimi nitasoma kwa bidii, nitafanya kazi kwa bidii, nitajaribu kung'ang'ana ili niweze kugraduate mapema. Kuna watu wengine wana graduate kama hapo, unakuta mtu yuko darasa la 7 anasoma masomo ya high school. Yaani huyo amekazana ili amalize mapema. Ni the same thing. Ni the same thing kwenye kingdom ya Mungu. Unapoingia unafundishwa umuhimu wa neno la Mungu kama hivi kwenye Bible study, unafundishwa nguvu ya maombi, unafundishwa kuabudu kwa pamoja, unafundisha kuwa wewe Mungu amekuleta hapa kwa kusudi maalum. Kwa hiyo kama unaenda kwa kusudi, ndio maana unasema pasipo maono watu huangamia. Kama ndani yako hujijui kuwa huko una kusudi la Mungu la kuwa hapa duniani, alafu ukazane kumwambia Mungu ni kile kitu ambacho umenikusudia mimi nikifanya hapa duniani ndio nikazane nikijue. Ndio maana lazima uwe na maono ndani yako. Lazima hata kama mtu, ndio maana mimi nawaambia hata watu ambao wanaoa na kuolewa, mwanamume anataka kuwa, lazima amwambie mke wake ni kitu gani kilicho ndani yake, maono yaliyoko ndani yake, kwa sababu unapokuja pale unaenda kusaidia yale maono. Huwezi kuwa na empty head. Unatakiwa uwe na kitu ndani. Kwa sasa ndio neno la Mungu linasema pasipo maono watu huangamia. Kwa sababu gani? Lazima mtoto ambaye anaingia kwenye kingdom aambiwe kuna kusudi la wewe kuwepo kwenye kingdom, kuna kusudi la hata ule priesthood, kuwa wewe sasa umekuja kwenye kingdom hii ni kwa ajili ya ndugu zako wote ambao hawamjui Mungu. Kwa hiyo ukiwa katika kingdom uko pale kwa lazima uanze kufundishwa kuwa wewe uko kwenye kingdom hii, uko kwa makusudi fulani. Kwa hiyo the way utakavyokuwa una determine kuangalia yale makusudi ya kukuweka kwenye kingdom na kufanya ile kazi na kuendelea kusoma neno la Mungu, unajikuta una mwanga vizuri, kwa sababu neno la Mungu linapokaa kwa wingi ndani yako na kuruhusu Roho Mtakatifu, ndio anakufundisha, anakuambia fanya hiki, anakuambia fanya hiki, anza hiki, fanya hiki, huduma hii inaanza kuendelea, inaanza kupanuka. Hii kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako ndio kinaweza endelea kushamiri, lakini ni the way unavyojidevote kwa Mungu, the way unapotoa muda wako kukaa na Mungu, the way ulivyomweka Mungu namba moja, hivyo vyote. Na ndio maana anasema ukifocus kwenye yale ambayo ya kufanya ukue, neno la Mungu, maombi, kuabudu kwa pamoja, kuja kukusanyika kama tunapokusanyika kwenye prayer line, tunasoma maneno ya Mungu kwa pamoja, kujua kusudi lako la Mungu kukuweka hapa duniani, kujua kuwa wewe Mungu amekuchagua akakuleta kwenye kingdom kwa sababu fulani, kwa kusudi wewe usimame mahali palipobomoka kwa ajili ya wenzako, kwa ajili ya mahali pako pa kazi, kwa ajili ya familia yako. Kujua tu hilo, utamuona ndugu yako ambaye anakunywa pombe, anafanya mambo mabaya, ukamnyoshea kidole, utaona wewe ndio utaanza kujinyoshea kidole wewe, kwa sababu wewe ndio Mungu amekuchagua ili usimame mahali palipobomoka kwa ajili ya hiyo familia. Kwa hiyo hutaanza kumlaumu mwenzako, hutaanza kulaumu mtoto wako au mume wako, hutakuwa na hiyo nafasi katika kingdom. Kingdom utakazana kuwa wewe ndio umeletwa, umefunguliwa ili usimame kwa ajili ya wengine wote waliokuzunguka.
Kwa hiyo kuwa busy, uko busy unaona, na ndio maana katika hali ya kawaida utajikuta uko busy masaa yote kufocus katika kingdom, unajikuta tu blessings zinafunguka pa. Kwa sababu gani? Wewe utakuwa busy kusema ndugu yangu yule hayuko vizuri, kanisa la Mungu haliko vizuri, unafanya hivi haiko, unajidevote katika kusoma neno la Mungu zaidi, katika kuomba, kwa hiyo unakuwa katika kingdom, you are productive. At the end of the day unashangaa ile vitu ambao ulikuwa hata ujiombei hata vinafunguka, blessings za Mungu kwenye maisha yako zile ambazo watu wanazichase unakuta zinafunguka kwako. Kwa sababu gani? Ulikuwa umedevote maisha yako jinsi Mungu anavyotaka ukae kwenye kingdom yake.
Amen. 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 Sana sana kwa jibu zuri kabisa hilo mama mchungaji. Kabla sijarudi kwa muuliza swali, ninapenda kutumia nafasi hii basi kuwatambua uwepo wa baadhi ya watumishi wa huduma hizi za Umoja, na kutambua Mwalimu Olivia Andrew kutoka pale New Jersey, mtumishi wa Mungu Mwalimu Jeannie Wivini kutoka pale Dallas, Texas, Grand Prix. Ninakuona mtumishi wa Mungu Mwalimu Glory Shaw live kutoka pale Arusha, na vivyo kutoka Arusha, Tanzania, na mwingine kutoka pale Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania, Mwalimu Gladys Msemo na kuona. Naona mtumishi Caroline Mtaita, Kansas City, mchungaji wangu Mwasambongo kutoka pale Dallas, pamoja na mchungaji kiongozi ambaye atazungumza muda mfupi ujao, Absalom Nasuwa. Nienda kwa muuliza swali. Tupo sawa?
Amen, tupo sawa.
Amen. Asante sana. Basi katika hilo, na kama unaangalia muda wako, basi nasema kwamba kwa muda huu nitachukua nafasi hii kuweka nukta, nichukue nafasi nyingine kumshukuru tena mwalimu wetu katika majuma haya mawili, mchungaji mama mchungaji Esther Nasuwa, kwa kuweza kutufundisha vizuri kabisa katika majuma yote mawili ya kipindi hiki cha Funguo za Ufalme. Funguo ni akasema funguo za ufalme wa Mungu. Tumepata nafasi ya kujifunza, tumepata nafasi ya ueleo, na vile vile dawati lako limeweza kuandalia recording zile za vipindi vyote viwili ambazo utaweza kuzipata na utapata nafasi ya kuweza kuzisikiliza tena na tena ili somo hili zuri liweze kukaa vizuri. Lakini kabla tujaagana, naomba nichukue nafasi hii basi kumkaribisha kwa mara ya kwanza na kwa mara atakuwa mtu wa mwisho kuzungumza kwa siku ya leo, mchungaji Absalom Nasuwa atatoa nasaha zake na atarudishia kipindi chetu kwa sala jioni. Karibu sana mchungaji.
Asante sana Brother Jerry, nikushukuru wewe na dawati zima la Bible Study chini ya dada Prisca Mungai-Mshana na watumishi wote wa dawati hilo, Hilda, Brother Jimmy Msemo, kwa kazi kubwa kabisa ambayo mnaifanya. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Pia asante sana. Nichukue nafasi hii kumshukuru sana sana mama mchungaji kwa jinsi ambavyo ameleta fundisho hili, ile sehemu ya kwanza, na leo amemaliza sehemu ya pili, kwa kweli kwa weledi wa hali ya juu sana sana sana. Na ninaamini kabisa kila mmoja wetu amepokea, na ni sapoti lile ambalo Brother Jerry umezungumza ya kwamba hii recording tuendelee kuisikiliza na kuisikiliza na kuisikiliza. Nilikuwa napata message kutoka kwa baadhi ya marafiki zangu, wanasema kwa kweli mama vitu anavyovishusha sio vya kawaida, na mimi nimekubali hilo kwamba kwa kweli amekwenda katika kiwango ambacho hata mimi sikutegemea atakwenda hivyo, na ndio maana tumeshindwa hata kujua wapi tuongeze tuchangie, kwa sababu alikuwa na cover kila kitu inavyotakiwa. Kwa hiyo nikushukuru sana mama mchungaji, mke wangu, kwa kazi kubwa na nzuri uliyoifanya.
Amen, amen.
Lakini pia nikushukuru kwa kukoti msemo wangu ambao nausema mara kwa mara, na niseme mtu akiukoti anabarikiwa, kwamba usikae ukaweka mkono katikati ya miguu alafu ukasema ona kama unaangalia tu, kama kuna mtu unamwangalia. Hapana. Nashukuru sana kila mtu anapotumia msemo huwa unanibariki, kwa sababu unatufanya tusio watu wa kusubiri, tuwe watu wa kuact as fast as possible. Na hiki ni kitu kikubwa sana na kizuri, na tunataka kuwatia moyo watu katika hilo. Na jambo la mwisho Ni ambalo Brother Jerry amekuwa akilizungumza kwamba unapoingia kwenye Bible study hakikisha unavuta mtu mmoja wawili unakuwa nao. Umeshindwa kukaa nao karibu, waunganishe kwa laini yako. Mpigie simu muunganishe mtu, alafu utasema nimemuunganisha fulani, niko naye kwenye line. Tunataka sana kumzalia Bwana matunda, tunataka sana kumzalia Bwana matunda, na the more unamzalia Bwana matunda, kama alivyosema mama mchungaji, ndio the more Mungu anaanza kukutrust kwa vitu vikubwa. Mara nyingine tunakuwa watoto wachanga siku zote, kwa sababu Mungu anashindwa kututrust kwa sababu hata yale madogo aliyotupa bado hatujaanza kuyafanyia kazi, na Mungu anaangalia matunda. Unaweza kufanya mambo yote kabisa, lakini Mungu anaangalia at the end of the day umeachieve nini, umeshare nini na mtu kuhusiana na habari za ufalme wa Mungu. Mungu anaangalia hilo sana, na ndio maana ukisoma Biblia utaona kuna wakati Yesu alikuwa anatembea, anakwenda Emmaus, anatembea na watu njiani ili aweze kushare nao habari za kingdom. Kwa hiyo Yesu anatembea kila mahali, barabarani, anatembea na kutane na watu kwa njia za simu. Intention yake ni kupata watu, watu walijue neno lake ili waweze kupona. Na kwa upande wa watu wanaozungumza Kiswahili, hiyo assignment tumepewa sisi. Hatuwezi kuangalia pembeni kama tunamwangalia mtu mwingine, ni sisi. Na sisi ni nani? Sisi ni wewe na mimi. Kwa hiyo hakikisha sana hichi kitu ambacho Brother Jerry amekuwa akizungumza sana, kwamba karibisha watu, kama unao tuambie, kama umemuunganisha kwenye line pia tuambie. Hiyo energy inayotumika sio bure, ni kwamba tunataka kubariki moyo wa Mungu, na tutaubariki moyo wa Mungu tu kwa watu kusikiliza mafundisho ya zaidi na zaidi na zaidi, ndio watu wanaweza wakapona. Mtu mmoja aliniambia, nilishashuhudia hapa, alishuhudia kwenye prayer line, akaniambia mimi kama ingekuwa sio madhabahu za umoja ningekuwa nimeshakufa siku nyingi sana, hata wangekuwa wameshalia wamemaliza, angekuwa amekufa tangu mwaka juzi. Lakini sasa madhabahu za umoja zimeniponya, zimefanya nikajitambua mimi ni nani mbele za Mungu. Lakini ananiambia mchungaji, ukweli nikwambie, kama sio umoja ningekuwa nimeshakufa, na hata msinge, yani ningesha nisahau zamani sana. Sio kwamba ningekufa jana ujuzi, angekufa kabla hata corona haijaingia. Lakini anasema madhabahu imemsaidia. Sasa tunataka tuwasaidie watu wengi. Kwa hiyo usiwe mchoyo. Brother anasema kwa mchoyo, share tangazo hili, weka kwenye status, tumia kila njia ya kuhakikisha unaleta watu kwenye madhabahu hizi ili wapate kujifunza. Baada ya hapo, nimshukuru sana dada Consom kwa maswali yake ya wiki iliyopita na wiki hii, yametufanya tukaweza kujua mambo mengi. Mungu akubariki sana, na niwatie moyo watu wasikilize na kuuliza maswali, kwa sababu kupitia maswali tunajifunza zaidi. Lakini tusipouliza maswali tunakuwa tunapaa kidogo. Kwa hiyo ingia na kalamu na karatasi, ingia na Biblia yako, sikiliza kwa makini, uliza swali. Inawezekana swali hilo wewe unalijua, lakini unataka kuwasaidia wengine. Tumia huo mlango kusaidia watu wengine. Uliza hilo swali kwa sababu unajua litasaidia watu wengine. Baada ya hapo, nawatakia baraka za Bwana Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini, zimepitiwa na kuhakikishwa, awalinde, awatunze na wafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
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 Asante sana baba mchungaji kwa nasaha zako na kuweza kutuahirisha kipindi kwa sala jioni. Labda nichomeke vitu viwili haraka haraka hapo. Wakati unazungumza, tumeweza kupata mtu mmoja ambaye anasema kwamba amemwalika mtu. Nitamtaja kwa jina, atapata nafasi ya kutoa shuhuda zake katika vipindi vyetu vya Prayer Line kama kawaida. Dada yangu Lois kutoka pale Wichita, Kansas aliweza kumkaribisha mtumishi wa Mungu Magdalena Mambia. Tunafahamu kwamba alikuwepo last week. Kwa leo nimeisha kumwangalia sijamuona, lakini kama alivyosema kwamba atapata nafasi ya kujitambulisha rasmi ama kutambulishwa katika vipindi vyetu vya jioni kama kawaida, vile vya Prayer Line. Kitu kingine, kama Brother Mangesho mtumishi wa Mungu angekuwepo, lazima na uhakika Pata nafasi ya kutoa tangazo lifuatalo. Kwa wote ambao mko hapa, inawezekana hamjapata taarifa hii kwa sababu labda kupata nafasi kuangalia group lako la WhatsApp ya kanisa Umoja. Jumamosi hii tutakuwa tunaendelea na mwendelezo mwingine wa ufunguzi wa Umoja States, zile outreach ministry zetu ambazo kwa tukizifungua. Hii itakuwa ni phase ya 4 na itafungua phase tatu, ama niseme jumuiya zile tatu tofauti. Masaa nitakayotaja hapa ni kwa masaa ya pale Texas Central Time. Utabadilisha katika zile states unazozifahamu ili uweze kupata nafasi ya kuwa on time. Saa 2:15 mpaka saa 3 asubuhi kwa saa za Texas, tutafungua Umoja International Outreach ya New Jersey. Kiongozi wetu pale Olivia Andrew, wengi mnamfahamu, mnaweza mkam reach out akaweza kuwakaribisha vile vile. Saa 3:15 mpaka saa 4 kamili kwa saa za pale Texas tutafungua rasmi Umoja Oklahoma, ambapo ndipo alipo mchungaji Elisha Mangesho. Saa 5:15 mpaka saa 6 kamili kwa saa za Texas again, tutafungua Umoja Washington State na viongozi wetu wawili pale, dada Grace Mushi pamoja na dada Catherine Mjeze, wote nafikiri mnawafahamu, mnaweza mka reach out kule. Kwa hivyo kwa watu ambao wanaishi kule, hizo ni nafasi za kufahamu kwamba hizo ndo siku ambazo mtakuwa mnakutana Jumamosi ya 4 ya kila mwezi. Lakini kwa wiki hii, kwa sababu ni ufunguzi, tunakaribisha mtu yote ambaye atapata nafasi ya kuweza kuingia. Unaweza kuingia katika zote ama ukaingia katika moja hapo ama katika mbili, yote itakuwa ni utukufu kwa Bwana. Na baada ya tangazo hilo, basi naomba niseme tena namshukuru mama mchungaji kwa kuweza kuwa pamoja nasi katika majuma yote mawili. Kwa niaba ya dawati zima la Umoja Bible Study, dada Prisca Mungai-Mshana pamoja na dada Hilda Byabato-Curry ambao katika line with me. Brother Jimmy Msemo hakuweza kuwepo hewani kwa siku ya leo, but ni mwenzetu. Tunawashukuru wote kwa kuweza kuwa pamoja nasi katika kipindi chetu cha leo. Kumbuka basi kuisha kwa kipindi hiki ni mwendelezo wa vipindi vingine vinavyowajia kwa hisani ya makanisa ya Umoja. Prayer line itakuwa hewani saa 12 asubuhi kama kawaida kwa sababu ya Texas. Tutakuwa na kipindi chetu kingine Alhamisi ijayo, na ukiangalia kalenda yako basi itakuwa ni kile kipindi mnachokipenda zaidi nafikiri cha maswali na majibu mwanzo mwisho, kwa sababu itakuwa ni Alhamisi ya mwisho wa mwezi huu wa Januari. Tunatakia wote amani ya Bwana, tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo. Amen.